Tusema ni kuibuka kwa wasanii wa comedy wa aina tofauti tofauti. Kuna msanii alishawahi kukukwaza labda kwa staili yake ya uigizaji?
Wengi tu.
Kama nani?
Dullvani.
Dullvani alikukwaza?
Yeah, he's not creative.
Dullvani sio mbunifu.
Sio mbunifu eh.
Kwa nini? Na watu wanapenda na anaingiza, anapata endorsement nyingi.
So issue. Issue ni creativity. So ukiona kwenye kazi zake, mi sioni creativity yoyote ile. Ni kitu ambacho mtu yote anaweza akafanya, unajua. So ukiona unafanya kitu, wewe ni msanii. Ukiona unafanya kitu ambacho mtu yote anaweza akafanya, basi ujue umekosa ubunifu. Kwa sababu kuingiza pesa na vitu vingine, it's connection.
Yeah.
Sometimes maybe watu wanaokusimamia nyuma, they have connection, they have power, they have money, they can do something, you understand? So kwangu mimi namuona asipo mind atakuwa mwelewa. Mimi namchana ili ajiongeze. He's not creative.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kuigiza na nguo za kike kila siku, kila siku, kila siku. Huwezi. Tumemwona hayati marehemu King Majuto alikuwa anafanya hivyo, Joti yupo anafanya hivyo, lakini wanafanya na vitu vingine pia, wanaongeza na ubunifu mwingine pia. So hawako concentrate na sehemu moja. Unapofanya kitu lazima uangalie watu ambao wamekutangulia. Uangalie wakina, mimi napenda comedy kama akina Charlie Chaplin, comedy ya Mr Bean, muangalie Joti, uangalie wakina Mpoki. That's the comedy. Una change, unajua leo unakuja hivi, so watu hawakuzoei. Nikikuuliza Dully ana almost miaka miwili, he's not doing good.
Kwa mujibu wa takwimu zako wewe.
Sio takwimu zangu tu, he's not doing good nowadays.
Basi tuachie wasikilizaji na wafuatiliaji, wao watasema. Lakini unamshauri nini sasa Dullvani kutokana na wewe ulivyosema kwamba kidogo wewe unaona mushkil katika game yake?
Sio vibaya sometimes nahisi inawezekana naamini kwenye, yani creativity yake naiamini kwenye akili yake. So it's better sometimes ukaongeza timu ya watu ambao wanaweza wakawa wabunifu kwenye kazi zako, na sio mbaya kuwafuata malegend ambao wamekutangulia wakakupa mwongozo. Mfano mimi ni mtu ambaye nakaa sana na kina Kingwendu, nakaa sana na kina Bambo, nakaa sana na hawa watu wakina Pembe, wakina Senga, nawafuata, wananijenga. Kuna vitu wananiambia naondoka navyo na vinakuwa ni silaha kwangu.
Yeah.
Yeah, so ushauri wangu mimi kwake, akae na malegend vizuri, watampa njia njema.
Lovey dovey.